Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao, na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema Royal Tour za miminika, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, chagueni viongozi wa kuivusha CCM 2025, habari katika ukurasa wa pili. Wananchi wa Goma kutoa bilioni 158 urasimishaji ardhi, habari katika ukurasa wa 4. Habari Leo limeandika mapato kituo cha mabasi Magufuli yaongezeka, habari katika ukurasa wa 4. Wanahisa NMB kugawana bilioni 97, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango atoa maagizo 15 uhifadhi mazingira, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika Mbarawa aionyeshea kidole TANROADS, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kifo cha mtuhumiwa mahabusu IGP SIRO MUHIMBILI kortini. Alidaiwa kujinyonga akiwa mahabusu polisi, lakini ndugu wa marehemu walibaki na shaka kuhusu mazingira ya kifo na uchunguzi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Mbowe aeleza sababu kukomalia katiba mpya ni katika hotuba kwa Watanzania walio nje ya nchi. Habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wanahisa wa NMB kuvuna bilioni 96.7, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kitila, nilifukuzwa shule kwa kukosa buku mbili, habari ni katika ukurasa wa 3. Vijana ACT waivaa bodi ya mikopo, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili likiandika Mwakihaba asimikwa uaskofu Konde, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika waziri mkuu aja na maagizo 15 utunzaji mazingira nchini, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Royal Tour yazaa neema ya watalii, ndege zinazobeba watalii kutoka Marekani kwingine zaongezeka maradufu, hoteli za furika, wamiliki wajipanga kuongeza wafanyakazi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Lissu Lema waanza maandalizi kurudi, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 96.7 za mwagwa mifukoni mwa wanahisa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira Jumatatu ya leo limeandika Waziri Mabula da ya kithiri uvamizi ardhi, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, Mbowe nuru makubaliano ni nia ya dhati ya Rais Samia utekelezaji, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maagizo 15 uhifadhi mazingira, habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika wanafunzi watatu UDOM dereva bajaji walivyofariki ajalini, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwenyekiti katibu wadaiwa kutwangana makonde uchaguzi CCM, habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti Nipashe Jumatatu ya leo yaliyomo limeandika ukiingiza mifuko ya plastic faini milioni 20, habari ni katika ukurasa wa 4. IPP Media kinara usimamizi mazingira, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wanahisa NMB waidhinishwa gawio la bilioni 96.7.
Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani Jumatatu ya leo limeandika Samatta awaita mashabiki kwa Mkapa, habari ni katika ukurasa wa 21. Huku gazeti hili likiandika Nabi ataka rekodi Yanga, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Freeman Mbowe aweka msimamo, habari katika ukurasa wa 4. Mwananchi hauziwa uwanja wa ndege, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Tanzania Daima limeandika serikali yadaiwa fidia ya mabilioni, habari ni katika ukurasa wa pili. Odinga Ruto kutumia mbinu mpya kutafuta kura, habari ni katika ukurasa wa 16. Tanzania Daima limeandika askari polisi washambuliwa kwa mapanga, habari katika ukurasa wa 17. Kikwete Mwinyi kutinga kikosi kazi kesho, habari ni katika ukurasa wa 5. Dr. Pindi Chana piga mkwara mzito usafirishaji wa wanyamapori, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini pia gazeti Tanzania Daima sauti ya watu Jumatatu ya leo limeandika mwenyekiti CCM avuruga uchaguzi, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ataja sifa viongozi kuivusha CCM 2025. Asema jukumu kubwa la chama cha siasa ni kushika dola, hivyo kuna umuhimu wa wanachama kutafakari hilo. Afafanua kuhusu umuhimu mkubwa wa chaguzi ngazi za mashina matawi katika ustawi wa chama. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika makamu wa rais awafunda wana diaspora Sweden. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Profesa Mbarawa ataka haki, uadilifu, usimamizi mazingira. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbowe aguswa na utendaji wa Rais Samia CCM. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maagizo 15 Majaliwa uhifadhi wa mazingira. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika danadana za utatuzi mgogoro wa wananchi za mkera shaka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika watatu UDOM wafa kwa ajali, watano wajeruhiwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo katika ukurasa wa mbele ni onyo kali, Majaliwa atoa maagizo 15 kwa taasisi zinazosimamia mazingira, wanaochafua mazingira kwa kemikali, wanaotiririsha maji machafu siku zao zinahesabika. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wadau wataka chombo huru kinachojadili makosa ya vyombo vya habari. Habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika imani kubwa wanahisa benki ya NMB wakiidhinisha gawio la bilioni 96.7. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani. Jumatatu ya leo tunaanza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti ni Simba yaleta kiungo fundi, ni kutoka Horoya. Babra afunguka awatuliza mashabiki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo wa ligi kuu bara, mchezo utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Juni 16 Alhamis. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mkongo wapewa masharti Yanga, Nabi asema ana kitu mguuni, mazuri yanakuja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika refa wa kike kombe la dunia aweka rekodi Afrika Mashariki. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Serengeti hiyo kombe la dunia, Serengeti 5 Cameroon 1. Hayo ni matokeo ya jumla kufuzu kombe la dunia. Timu hiyo inaungana na Morocco na Nigeria kuwakilisha Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Digia kumvua kitambaa Maguire, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika tetesi za usajili Ulaya, mghana wa biashara, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia hadithi kali zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika AFCON Jumatano ni Stars vs Algeria saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo ni striker Mkongo aga rasmi kutua Simba, achukua nafasi ya Muga aliyopewa mkataba wa miaka 2 Simba, apewa mshahara mnono, nyumba ya kishua gari. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika rasmi Simba waweka wazi usajili wa Saido, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kambole afunguka kutua Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Maximo arejea Bongo, aitaja Simba Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Mghana aitosa Yanga, aitaka Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Champion limeandika Tanzania yafuzu kombe la dunia. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.